Fikika TARURA, kazi inaendelea.
Karibu mtazamaji katika kipindi maalum kinachoangazia mafanikio ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA katika mkoa wa Tanga. Katika kutekeleza majukumu yake, TARURA mkoa wa Tanga imekamilisha baadhi ya miradi yake na kuendelea na miradi mingine katika halmashauri mbalimbali za mkoa wa Tanga. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga, TARURA imetekeleza miradi miwili. Mradi wa kwanza ni ufunguzi wa barabara ya Mapatano Mbuyuni yenye urefu wa kilomita 4 kwa kiwango cha changarawe inayounganisha kijiji cha Mapatano na Mbuyuni. Gharama ya mradi huu ni shilingi milioni 162 na umuhimu wa barabara hii ni kuwawezesha wananchi katika shughuli za kiuchumi na kijamii.
Kwa majina mimi naitwa Ismaili Rajabu Dhahabu. Mimi ni mkazi wa kijiji hiki cha Mapatano. Naamini kwamba kabla ya barabara hii ya kutoka ya Mbuyuni Mapatano tulikuwa kuna adha kubwa sana. Wakati maji yakijaa mto Msimbazi, ina maana wanafunzi wanashindwa kuja huku shuleni. Barabara hii ya Mbuyuni Mapatano imeleta tija kubwa sana. Sasa hivi kuna vijana pia wa bodaboda sasa hivi wanapata ajira, watu ambao wanaenda kwenye makazi yao, kwenye mashamba ya kuvuka mto pia wanapata unafuu, wanafunzi wetu pia wanapata unafuu, alafu watu wanaoenda kwenye mashamba ya mkonge wanapata unafuu. Pia imeleta mahusiano kati ya kijiji na kijiji. Kingine tuwashukuru TARURA walioandaa mpango huu mpaka kutetengenezea barabara hii ya Mbuyuni, ya Mapatano Mbuyuni. Tunashukuru sana. Barabara hii imetuletea tija kubwa sana.
Kipindi hatujajengewa daraja hili, tulikuwa maji ya mvua ikinyesha, maji yanajaa hapa, inatulazimu tuzunguke kule kule daraja jingine lilipojengwa. Tukifika shule kule tumechelewa, walimu wanatupa adhabu. Tunashukuru TARURA kwa kutufanyia msaada huu, kwa kutufanyia sisi wepesi tufike shule kwa wakati na tujisomee kwa wakati. Na pia tunamshukuru Mama Samia kwa kuagiza TARURA kutufanyia wepesi huu wa daraja hapa.
Naitwa Mwanakombo Hamadi Chemka, ninasoma kidato cha pili B Mapatano Secondary School. Ninashukuru TARURA kwa sisi wasichana kwa kutusaidia daraja hili, kwa maana tulikuwa tunateseka kwa kutoka nyumbani umbali mrefu mpaka kufika shule. Lakini kwa sasa tunashukuru sana kwa kutusaidia. Hata Mama Samia tunakupongeza kwa juhudi uliyoitenda juu ya kuagiza watu hawa kwa ajili ya kutufanyia wepesi wa daraja hili. Asanteni sana TARURA.
Mradi wa pili ni ujenzi wa barabara ya Horohoro kijijini Bilingome yenye urefu wa kilomita 11.6 kwa kiwango cha changarawe. Gharama za mradi huu ni shilingi milioni 119 na umuhimu wa barabara hii ni kuwawezesha wananchi kupata urahisi wa usafiri na usafirishaji. Na hapa mwenyekiti wa kijiji na mhandisi wa mradi wana haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Engineer John Msita, meneja wa TARURA wilaya ya Mkinga. Wilaya ya Mkinga inatekeleza barabara, matengenezo ya barabara katika aina tatu, kwa maana kwamba katika kutumia fedha za aina tatu: fedha za mfuko wa barabara ambazo zinatoka Road Fund, alafu na fedha za tozo ya mafuta na fedha za maendeleo za jimbo. Katika mwaka wa fedha 2020/21 wilaya ya Mkinga tumepangiwa bilioni 2.25 ili kuweza kufanya matengenezo ya kilomita, ambapo katika utekelezaji wetu tumeweza kutengeneza barabara, kufungua barabara mpya zenye urefu wa kilomita 42.7, alafu tumeweza kutengeneza barabara ya zege ambayo ni mita 200. Tumeweza kutekeleza kwa kutengeneza barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 37. Alafu na tumeweza kutekeleza kwa kufanya matengenezo ya barabara za udongo zenye urefu wa kilomita 153. Hapa hapo tumeenda sambamba tukaweza kujenga daraja moja la zege lenye upana wa mita 10. Tukaweza kutengeneza box karavati 8 zenye midomo miwili na kuweza kuweka karavati za kawaida zenye kipenyo cha mita 900 karavati 57. Kutokana na hilo, kazi zimeendelea vizuri na tuko kwenye hatua nzuri, kitu ambacho tunasema sisi kama wilaya ya Mkinga TARURA tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kutuwezesha hizo fedha na kuweza kufungua barabara na kuweza kufikisha kutengeneza barabara Ili kutimiza lengo la TARURA linavyosema, tunakufungulia barabara kufika pasipofikika.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Swalehe Ngusa. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwakikoya. Kwa kweli tumefarijika sana kwa kupata barabara hii na kujengewa daraja. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida, wanafunzi wa shule walikuwa wanapata tabu. Kwa mfano mvua zitakapo zimenyesha, watoto walikuwa hawaendi shule. Wanamaliza wiki mbili au wiki tatu wako nyumbani hawapati masomo. Kwa sasa hivi tunashukuru daraja imekuwa vizuri, watoto wanapita bila kwa muda wowote, mvua hazileti tena shida. Na tunashukuru pia tumepata barabara hii kwa matumizi kwa sisi wananchi. Wakulima sasa hivi mazao yao wanapitisha bila shida, gari zinakuja zinachukua mazao wakipeleka kwa muda mwafaka. Tunamshukuru Mama Samia, tunashukuru uongozi wetu halmashauri ya wilaya, tunashukuru sana TARURA imetusaidia kiwango kikubwa. Kwa kweli tunashukuru, tunashukuru sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu awape baraka na wazidi kuendelea na shughuli za kazi.
TARURA inaendelea na utekelezaji wake wa miradi katika halmashauri ya wilaya ya Pangani, ambapo huko pia tunajionea miradi miwili. Mradi wa kwanza ni ufunguzi wa barabara ya Boza Muhembo yenye urefu wa kilomita 0.8 kwa kiwango cha changarawe kwa gharama za shilingi milioni 46.2, na lengo kuu la barabara hii ni mbadala wa barabara kuu ya kutoka na kuingia wilayani. Katika barabara hii kazi kubwa iliyofanyika ni kukata mlima pamoja na kuweka changarawe ili kuwawezesha wananchi kupita kwa urahisi. Na mradi wa pili ni ujenzi wa barabara ya Stahabu Stahabu Pwani kwa kiwango cha changarawe yenye urefu wa kilomita 3 kwa gharama za shilingi milioni 75. Barabara hii inahudumia wananchi ambao wanajishughulisha na uvuvi. Katika kipindi cha mvua, barabara hii ilikuwa haipitiki, jambo ambalo lilisababisha shughuli za uchumi na kijamii kukwama kwa kukatika kwa mawasiliano baina ya pande hizi mbili. Katika barabara hii kazi kubwa iliyofanyika ni kuinua tuta la barabara. Tulipata wasaa wa kuzungumza na meneja wa mradi.
Tukatumia fedha za tozo hizo shilingi milioni 75 kwa ajili ya kuinua tuta la barabara la eneo hili, ambapo kwenye tuta hili tumejenga kingo za mawe za ukuta wa mawe, lakini tumeweka laini za karavati 4 za boksi na hizi posti. Kwa hiyo sasa hivi kipande hiki hakina changamoto tena ile ya maji. Wananchi wanavuka, watoto wanaenda shule vizuri, hakuna shida. Lakini zaidi ya hapo tuna miradi mingine ya lami ambayo tumeipata kupitia fedha za awamu ya sita, ambapo tumetengeneza barabara za lami zenye urefu wa kilomita 2.3 pale mjini Pangani. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, na mwaka huu wa fedha wametuongezea tena milioni 500 kutoka zile bilioni 2.5 kwa ajili ya kujenga daraja la Mhunguru ambalo liko kwenye kata ya Mkalamo. Kwa hiyo sasa hivi mwaka huu wa fedha 22/23 tuna zaidi ya bilioni 3 ambazo tunazipata kwenye wilaya yetu. Kwa kweli haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunazidi kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo wanatuwezesha katika mahitaji ya miundombinu ya Pangani. Kwa kweli Pangani inafunguka sasa, kama inavyosema kauli mbiu ya TARURA kwamba tunafungua barabara kufika kule kusikofikika. Hakika tumewezeshwa na tunafungua barabara.
Tukiwa bado tunaendelea kuangazia mafanikio ya wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA katika mkoa wa Tanga. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya Muheza, TARURA imetekeleza miradi miwili ambayo ni ujenzi wa barabara ya Mapambano kwa Mkabala yenye urefu wa kilomita 0.7 kwa kiwango cha changarawe ambayo imegharimu shilingi milioni 90. Hapo awali katika kipindi cha mvua, mawasiliano yalikuwa yakikatika baina ya kata ya Kilulu na kwa Mkabala, lakini kwa sasa barabara hii inawawezesha wananchi kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara ya Muheza Estate Mkumbi yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami kwa gharama za shilingi milioni 498, lengo kuwawezesha wananchi katika shughuli za kiutawala na kijamii, na mradi huu umetumia fedha za jimbo. Kipindi hiki maalum pia kimeangazia halmashauri ya wilaya ya Korogwe ambapo TARURA imetekeleza mradi wa ujenzi wa daraja la Mkomazi lenye urefu wa mita 40.6 ambalo linagharimu shilingi bilioni 3.8. Daraja hili linaunganisha kijiji cha Kwasunga na Mswaha. Vijiji hivi viwili vinategemeana katika shughuli zao. Baada ya daraja la zamani kuharibika, serikali kupitia TARURA ikajenga daraja la muda la waenda kwa miguu, ambapo kwa sasa kupitia fedha za tozo za mafuta, serikali inajenga daraja la kudumu. Na hapa diwani, mwenyekiti wa kijiji na mhandisi wa mradi wanazungumzia mradi huu.
Kwa majina mimi naitwa Lucas Frank Sempoli, mwenyekiti wa kijiji cha Mpirani hapa ulipo mradi huu wa ujenzi wa daraja hili. Tunachoshukuru ni kwamba huko nyuma daraja hili, eneo hili la hapa lilikuwa katika mazingira magumu sana, kwa sababu tulikuwa hatuna uwezekano wa kuvuka kwenda kijiji cha jirani ambacho ni Majengo na wenzetu wa Majengo kuja huku kwetu Kwasunga. Usafiri ulikuwa ni mgumu kutokana na kwamba wakati mwingine mvua za masika zikinyesha hapa panakuwa hapapitiki kwa ajili ya maji mengi. Lakini zaidi ya hayo, kilichotutokea ni kwamba hapa ajali zilikuwa zinatokea nyingi tu. Wako akina mama ambao ni wajawazito kutoka kule hawezi kwenda hospitali huku, mamba wanachukua watu penye mto huu hapa. Serikali yetu tunachoshukuru mama yetu Samia, yeye alipoona hii adha tunayoipata hapa, basi alituingizia fungu, na fungu hili tunalishukuru kwamba tumempata mkandarasi wetu wa TARURA, nalo hili fungu linafanya kazi, na hivi sasa kwa ujumla tunaona hali jinsi inavyokwenda, sio ajabu tutaokoka baada ya muda mfupi tu.
Ujenzi wa daraja la mto Mkomazi ni ukombozi wa wananchi wa kutoka kata ya Mswaha, Magila Gereza pamoja na Makuyuni. Daraja hili baada ya kuzolewa na mafuriko mwaka 2015, takribani miaka 7 iliyopita sasa, tumeweza kuwa na tabu nyingi sana. Watu walikuwa wakivushwa kwa mitumbwi, wengine walipoteza mali zao, wengine walipoteza na maisha. Lakini tunashukuru TARURA na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuiongezea TARURA bajeti. Tumeweza kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Ni matumaini yetu sasa kwamba daraja hili litakapokwenda kukamilika linakwenda kutoa huduma kwa watu wa maeneo hayo ya ng'ambo, kwa sababu katika maeneo hayo kuna kilimo kikubwa cha mkonge, kilimo cha mpunga kwenye vijiji vya Mafleta, Tabora, na wote wanategemea kusafirisha kupitia barabara hii.
Tuna mradi wa ujenzi wa daraja la Mkomazi ambalo linaunganisha vijiji vya Kwasunga na Mswaha. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Nyanza Roadworks, lakini pia uko chini ya mhandisi mshauri ambaye anaitwa Frisa. Mradi huu unagharimu kiasi cha fedha bilioni 3.8 na ni mradi ambao utatekelezwa ndani ya miezi 18. Kwa hiyo ni matarajio yetu baada ya miezi 18 mradi huu utakuwa umekamilika, lakini pia utakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wa Kwasunga, Makuyuni pamoja na Mswaha mpaka Tabora, ambapo upande wa Kwasunga wanategemea kulima vijiji vya Mswaha, Tabora, huko kuna mkonge. Kwa hiyo daraja litakuwa ni daraja ambalo litakuwa ni msaada sana kwa wananchi.
Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, mradi ni ufunguzi na ujenzi wa barabara ya Kwekanda Hekicho Mkomanzi yenye urefu wa kilomita 20 kwa kiwango cha changarawe ambayo inaunganisha wilaya ya Lushoto na Same. Barabara hii imegharimu shilingi milioni 497 ili kuwawezesha wananchi katika shughuli zao za kiuchumi na kijamii katika usafirishaji wa mazao.
Naitwa Ayubu Mchome Rusia, mkazi wa kijiji cha Manolo, kata ya Manolo, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Niko barabarani hapa kuelezea barabara hii. Kwanza nianze historia yake. Barabara hii ilifunguliwa mwaka 1964 na Mwalimu Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa jamhuri yetu ya Tanzania. Kwa sasa tunamshukuru Rais Samia kwa kutoa fedha kujenga barabara hii kupitia TARURA. TARURA wamefanya jambo jema sana na wameisimamia barabara hii vizuri sana, kwa kweli tunawashukuru sana. Barabara hii itakuwa na faida kubwa kwa watu wa maeneo yetu haya. Sisi hapa uchumi utafunguka, tunalima huku viazi, matunda, mboga mboga na kila kitu ambavyo vinakosa soko la kufaa kutokana na kwamba maeneo ya soko liko mbali. Lakini kwa sasa tunajua kwamba soko litafunguka kati ya sisi wa Lushoto kupitia kata ya Manolo na wenzetu wa kata ya maeneo ya Same, Gonja, Kihurio, Ndungu, ili uchumi wa wenzetu kule upande na wakwetu upande, kwa kuwa tutakuwa tunabadilishana mazao kati ya sisi wa Lushoto na wale wenzetu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya maelekezo aliyoyatoa kupitia serikali yetu. Kwa hiyo mimi nipende kushukuru kwamba sisi wamama kuanzia sasa tunayo amani, maana barabara hii isikuwepo, watu wanatoka hapa Kwenye kijiji hiki na makarai vichwani kwenda Bwiko Mkomazi kwenda kutafuta riziki za watoto. Lakini kwa sasa hata mapikipiki tu tunaendelea kutumia, na jinsi inavyoendelea kutengenezwa, mara tu sisi wanawake tutakuwa na hali nzuri ya kimaisha, pia uchumi utapanda, biashara tutapeleka mazao bondeni na bondeni yatakuja huku.
Katika kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa haraka, TARURA inaendelea na kazi katika halmashauri ya wilaya ya Handeni. Miradi iliyotekelezwa ni ufunguzi na ujenzi wa barabara ya Nyasa Lukolongwe yenye urefu wa kilomita 20 kwa kiwango cha changarawe ambayo imegharimu kiasi cha shilingi milioni 467.2. Lengo kuu ni kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji.
Naitwa Juma Saidi Omari, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mazingara. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha za matengenezo ya barabara ambayo inatoka hapa kijijini Suwa kwenda kitongoji cha Lukolongwe, kitongoji ambacho kina wakazi wengi zaidi ya wanakitongoji 2000. Sasa kule kabla ya barabara hii ni kwamba wananchi walikuwa wanapata shida sana, hasa wakati wa mvua na wakati wa kuuza mazao yao, kwa sababu wote walioko kule ni wakulima na kuna taasisi moja tu ya elimu. Kwa hivyo nakuta wakati wa kupeleka mitihani nyakati za mvua wanapata shida sana, na magari saa zingine kupinduka kutokana na utelezi. Lakini kwa sasa barabara hii ambayo imeshapatikana yenye urefu wa kilomita 22 hadi kitongoji cha Lukolongwe, kwa kweli wananchi wa pale wanatoa shukurani kubwa sana kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mimi kwa kweli natoa shukrani zangu za dhati kumshukuru Mama Samia kuweza kutuwezesha hii barabara hadi usumbufu tuliokuwa tunaupata sasa hivi tunashukuru. Sisi ni wakina mama, nasimama upande wa kina mama, Lukolongwe mpaka hapa kijijini ni maili 22. Kwa hiyo mama kama anaumwa kule, mama mjamzito, shughuli yake ni kubwa. Tulikuwa tukipata shughuli nzito sana, hadi wakina mama wenzetu wawili wamejifungulia njiani na kukosa watoto. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru baada ya kupata hii barabara. Hata juzi mimi nilikuwa na mwanangu kule anaumwa, nimemleta, nimewahi hospitali mpaka dakika hii kajifungua, ana mtoto wake wa kike. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na wakina mama wenzangu, nimesimama niaba ya wakina mama wenzangu. Barabara hii inatuwezesha kufika mapema zahanati kuja kupata huduma.
Ujenzi wa boksi kalavati katika barabara ya Kwenjugo Mbangwi Msomera lenye urefu wa mita 22 umegharimu shilingi milioni 313.6 ili kuwarahisishia wananchi kuvuka kwa urahisi, hasa katika kipindi cha mvua ambapo hapo awali walikuwa wakitumia drifti.
Kwa jina mimi naitwa Hassan Bakari Mbezi, diwani wa kata ya Misima. Kwa kweli kata hii kabla ya daraja hili tulikuwa na adha kubwa sana. Wananchi wa ng'ambo hii na ng'ambo hii walikuwa hawawezi kupita, hususan wakati wa mvua nyingi za masika zinaponyesha. Kwa hiyo watu walikuwa wanapata tabu sana, kwa sababu hata wanafunzi walikuwa ng'ambo hii wakipita asubuhi kwenda shuleni na jioni wanaporudi mvua inanyesha, hali ilikuwa ikishazama daraja basi hakuna tena watoto wengine lazima walale ng'ambo hii. Pamoja na kutuhamishia watu kutoka Ngorongoro kuja huku, lakini pia wananchi wa hawa wa Mbagwi amewajali, kwa sababu daraja hili na imani sasa mwananchi wa Mbagwi hatapata tena shida. Ina maana kwamba wa ng'ambo hii na ng'ambo hii wote watakuwa kiungo kimoja sasa hivi kwa ajili ya kupita kwenye daraja. Na tunamshukuru sana mama yetu Samia, na tunaushukuru uongozi wote kwa ujumla na injinia waliosimamia, kwa kweli wamelijenga kwa wakati kama walivyoahidi.
Na kwa upande wa Tanga Jiji, ujenzi wa barabara ya Viduka Kichangani yenye urefu wa kilomita 3.9 kwa kiwango cha changarawe ambao umegharimu shilingi milioni 299.2. Faida ya mradi huu ni kurahisisha mawasiliano kwa wakazi wa kata za Maweni, Pongwe na Tongoni. Tulipata nafasi ya kuzungumza na meneja wa TARURA mkoa wa Tanga, naye alikuwa na haya ya kusema juu ya utekelezaji wa miradi ndani ya mkoa wa Tanga.
Kwa jina naitwa Engineer George Tarimo, meneja wa TARURA mkoa wa Tanga. Kwa upande wa TARURA mkoa wa Tanga, Kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunapokea kiasi cha shilingi bilioni 13.9 tu kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Lakini kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa mama yetu Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan, bajeti ya TARURA mkoa wa Tanga imeongezeka kutoka bilioni 13.9 hadi bilioni 38.4. Kwa hiyo fedha hizi zimejumuisha tozo, mfuko wa barabara na jimbo. Kwa hiyo fedha hizi zote kama ulivyoona zimetumika kuboresha miundombinu ya barabara. Kwa upande wa Tanga tuna kilomita 7333.2 ndio mtandao ambao tunaohudumia na uko kwenye mfumo. Kwa hiyo fedha hizi zimeenda kwenda kutengeneza barabara ambazo awali zilikuwa kabisa zimefungika, hazipitiki, na tumejiwekeza zaidi katika maeneo yenye uzalishaji, huduma za kijamii kama kwenye shule, hospitali, katika kuziboresha na kuweza kupunguza gharama ya nauli kwa wananchi katika kusafirisha mazao yao na kutoka kwenye eneo moja mwingine kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo tunapenda tu kushukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuona na kutoa kipaumbele katika sekta hii ya barabara, hasa kwa TARURA, na kuiongezea TARURA fedha, ambapo saizi matokeo yanaonekana. Wananchi wanapata fursa za kiajira na pia wanapata urahisi wa kusafirisha mazao yao na kwenda kupata huduma mbalimbali za kijamii.
Karibuni kwenye mradi wetu wa Viduka. Barabara hii awali ilikuwa ni barabara ya udongo ambayo ilikuwa ni barabara haipo katika ubora kabisa, na mvua mara zilikuwa zikinyesha, upitaji wake ulikuwa ni wa shida kwa sababu utelezi ulikuwa ni mwingi, barabara ilikuwa na mawe ya asili, ulikuwa na miti, basi ilikuwa ni shida. Lakini baada ya kufanya ukarabati huu kutumia hela yetu ya tozo ambayo serikali ilitupatia, basi tumefanya maboresho ya barabara hii katika kurekebisha kutoka barabara ya udongo kuja barabara ya changarawe. Tunashukuru kwa pesa ambayo tumeipata na mradi umekamilika kwa sasa hivi upo kwenye matazamio.
Twashukuru kwa kupata barabara, maana barabara inatunufaisha vitu vingi. Sasa hivi tulikuwa sisi wajasiriamali wadogo tulikuwa hatupati usafiri na wanafunzi pia walikuwa wanapata shida kwa ajili ya kwenda shule. Lakini twashukuru sasa hivi haisi zinakuja na wanafunzi wanapata usafiri. Kwa sababu sisi tunavunja kokoto, sisi ni wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo barabara inatusaidia kwa ajili ya kupata usafiri kwa ajili ya kuuza kokoto zetu, mawe makubwa tunapata kwa nani biashara, yani tunauza kwa urahisi tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunatafuta nani usafiri.
Nishukuru sana kwa mradi wa barabara ambao umekuja ndani ya mtaa wa Kichangani kwenye eneo hili. Umesaidia watu wengi sana, wakazi wetu wa mtaa wa Kichangani. Hapo awali tulikuwa tuna barabara mbovu sana, barabara ya vumbi, ambapo ilisababisha hata daladala zimeshindwa kufika huku. Kwa sasa hivi daladala zinafika, zinasaidia watoto wanaweza kuwahi mashuleni, lakini vile vile wajasiriamali kama wamama wanaoweza kubanja kokoto wanapata usafiri wa kuweza kuuza kokoto zao kwa urahisi. Hapa tulipo kwenye hili kalavati palikuwa hapapitiki, lakini kalavati hili TARURA wamelijenga kitaalam sana kusababisha maji yanapita vizuri chini na usafiri kupitika kwa muda wote. Kwa niseme nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu mtazamaji, na hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki maalum, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Shukrani kwa wote waliofanikisha kipindi hiki na shukrani za pekee zikuendee wewe uliyetazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri na asante.
TARURA kufungulia barabara ufike kusikofikika.